Unavyosema, ingekuwa hivyo wasingekuwa nafasi ya tatu walionayo. Kwenye football unapocheza na timu kama Simba na Yanga zinakuwa na mambo mengi ambayo ukiwa unaangalia kwa nje tu hivi unaweza kuona ni timu nyepesi, lakini ukiangalia kimchezo kama ulivyouona kuna mambo mengi ambayo wachezaji wanatakiwa wawe na ukomavu. Si swala la mwalimu tu kuwafundisha na kufanya matendo kama yanayotakiwa. Kwa hiyo nafasi kama zile kwa mchezaji mkomavu, nilikuwa sisi tunashinda sio chini ya goli 3 kwenye mchezo huu, lakini siwezi kusema lolote kwa sababu ndio mchezo wa mpira ulivyo. Lako refu sijakuelewa unataka nini?
Hebu nenda kwenye pointi moja kwa moja. Wakati unajipanga, karibu.
Wachezaji kama unavyojua sisi hatujawa na muda mrefu na ile timu. Kadiri tunavyocheza mechi ndivyo tunavyoona makosa ya wachezaji. Lakini nasema timu yangu imecheza vizuri, nafasi walizozipata hawakuzitumia. Na hiyo katika mpira inatokea.
Swali lingine la mwisho kwa kocha yule.
Kwanza si kweli kama unavyosema. Unajua labda wewe si mtaalamu wa mpira. Yanga walikuwa naziba pale katikati, unaona? Hata ukipiga shuti huwezi kufunga unless kama huna akili. Kwa wanapoziba lazima ucheze nje ili watoke upate nafasi ya kupenyeza mipira. Sasa sio walikuwa wanachelewesha, ni walikuwa wanatafuta nafasi ya kupenetrate. Yanga waliziba sehemu ile. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona wakati mwingine Ngoma anarudi nyuma ili waje tupate nafasi ya kupita.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.